Subscribe Ze Sport Show.
Yanga inasaka rekodi na haya ni mambo kadhaa ambayo Yanga kesho atayafanya kunako mechi yake na JS Kabylie, mechi yenye msisimko, mechi yenye kukata na shoka, mechi ambayo ya kufa na kupona kunako pale New Amaan Zanzibar. Kwa hiyo kabla tujaendelea na uchambuzi huu, ni kuombe uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu ambazo tunaweka, na shukrani kwa wewe ambaye umeshakuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show, na shukrani kwa wewe ambaye unatoa maoni yako, na pia shukrani kwa wewe ambaye unatufuatilia, na nikukumbushe tu kwamba siku si nyingi majifti jifti yatatoka. Kwa hiyo endelea kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show, endelea kufuatilia na pia endelea kuwakumbusha wadau kuhusiana na Ze Sport Show ili waendelee kuwa wanafamilia na wao wanafamilia wa Ze Sport Show. Kumbuka vigezo ni kusubscribe na kufollow account zetu za account yetu ya Instagram. Kisha umesubscribe na umetufollow. Hiyo ni moja ya kigezo. Naam, Yanga atashuka dimbani kumenyana na JS Kabylie huku AS FAR Rabat naye akishuka dimbani kumenyana na Al Ahly. Ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa timu zote hizo nilizozitaja, kwa maana kila mmoja anasaka alama. Yanga anasaka alama tatu na magoli yasiyopungua matatu muhimu zaidi. AS FAR Rabat yeye anasaka alama moja tu, na hata kama akifungwa asifungwe magoli yanayozidi mawili. Akitokea kafungwa magoli yanayozidi mawili na Yanga kashinda, automatically AS FAR ataweza kuwa ameondolewa moja kwa moja na Yanga akafuzu. Sasa naomba nikupe dondoo kadhaa kuhusiana na mchezo huu wa Yanga na JS Kabylie. Cha kwanza, Yanga anacheza mchezo akiwa anataka kufuzu, na kauli mbiu ya Yanga anasema kwamba wanafuzu kwa kishindo. Sasa kufuzu kwa kishindo tafsiri yake ni kwamba Yanga anahitaji kushinda kwa magoli mengi, na kwa namna ninavyowajua Yanga, JS Kabylie anaweza kafungwa magoli yasiyopungua 4, na imani yangu kwamba Yanga atashinda, japo huu ni mpira. Huu ni mpira kwa sababu sometimes unaweza ukawa umejiandaa kwamba wewe ndio unaenda kushinda, lakini matokeo yake ukaweza kufungwa wewe. Na huu ni mpira kwa sababu mara nyingi unakuwa hautabiriki, kwa sababu anayejiandaa vyema ndiye anayeshinda. Kwa hiyo yawezekana JS Kabylie akaja akiwa amejiandaa vizuri, kwa maana kwamba naye hataki kumaliza kinyonge. Wakati huo Yanga naye anajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba anapata alama tatu muhimu. Alama moja kwa Yanga itakuwa ni pigo kwake na itakuwa ni historia mbaya ambayo atakuwa ameweka, kwa maana kwamba tangu mechi zinaanza ni klabu pekee kutoka Tanzania ambayo ilikuwa ina matumaini ya kusonga, kwa maana kwamba aliweza kushinda mchezo wake wa kwanza, huku wengine wote wakiwa wamepoteza michezo yao ya kwanza ikiwemo watani zao Simba Sports Club. Lakini mpaka dakika hii Simba Sports Club yashamaliza na anafanya tu kuhitimisha, kwa maana wenzake washafuzu na yeye ameshatolewa na anaishia robo finali, na inakuwa ni rekodi, maana mara ya mwisho kuishia hatua ya makundi ilikuwa ni mwaka 2003, lakini tangu kipindi hicho Simba anakuwa akiishia robo, na msimu ulioisha kwenye kombe la shirikisho aliweza kufika fainali, mchezo uliochezwa New Amaan Zanzibar. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine klabu Yanga pia inaisaka rekodi ambayo kwa namna moja akiweza kuingia hatua ya robo fainali, cha kwanza itamuongezea nafasi kunako CAF, atakuwa amejisogeza mbele, lakini pia itakuwa imemuongezea pia yani influence kubwa kwenye soka itakuwa inaongezeka, lakini pia kwenye mapato Yanga atazidi kwenda mbele zaidi kuliko timu yoyote, kwa maana kwamba atakapokuwa ameingia robo fainali kitita kitatuna, kwa sababu si chini ya bilioni 2 ambazo klabu ya Yanga itaweza kuzivuna. Sasa kwenye hizo dondoo chache ambazo ninakupa, tuangalie na wenzao AS FAR Rabat. AS FAR Rabat anaingia kwenye mchezo na Al Ahly huku akiwa anasaka alama moja tu, ambapo michezo yote itachezwa katika muda mmoja, lakini jambo kubwa ambalo watu tunapaswa kujua kwamba mchezo huu hautokuwa mwepesi kwa klabu ya Yanga, lakini pia hautokuwa mwepesi kwa Al Ahly. Kivipi Al Ahly? Al Ahly cha kwanza ashafuzu, japo anatafuta kuongoza kundi. AS FAR anaenda kutafuta alama ya pointi 3, kwa maana kwamba ana wasiwasi pengine Yanga anaweza akashinda na akamshusha. Kwa sababu hiyo anapaswa kwenda kushinda na sio kutoa sare. Kwa hiyo sare ni matokeo ya pili kwa AS FAR Rabat. Kwa hiyo kufa na kupona, anahitaji ushindi. Ukiangalia mpira kati ya Al Ahly na AS FAR, AS FAR ana mchezo kama vile hataki, yani anakuwa ni mtu ambaye yuko slow, yani kama hataki, lakini ndo anakuja, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wanacheza, wanacheza kwa kuziba nafasi, yani mpinzani hapati kucheza, yani kucheza mpira. Anaweza kakuachia ukacheza mpira, lakini mpira wako sio wenye madhara. Kivipi? Kwa sababu anahakikisha kwamba safu yake ya ulinzi haipitiki kirahisi. Ijapo unaweza kumfunga, lakini unaweza usimfunge magoli mengi. Na ukiangalia hata tangu mwanzo mpaka sasa walivyoanza, ni anafungwa goli moja, hajawahi kufika goli 4 kwamba kafungwa kwenye makundi. Hiyo haijawahi kutokea. Sasa ukiangalia namna ambavyo anacheza na namna ambavyo ameweza kufika, cha kwanza hamna aliyemfikiria kwamba AS FAR ataweza kufikia hizo point. Kutokana na nini? Kutokana na kwamba michezo ilivyokuwa inaanza kwenye kundi, alianza kwa kufungwa. Alivyofungwa Yanga alishinda. Kwa moja kwa moja unapata picha kwamba wao walikuwa wako mbele zaidi. Mechi ya pili akatoa sare, akapata sare, mfano Yanga akapata sare na yeye hakuweza kupata point 3. Unaona sasa jinsi ambavyo wapo. Kwa hiyo kwenye hili kundi tangu mwanzo wamekuwa ni watu ambao wanaenda slow, unaweza kusema slow but sure. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kiweka katika mizani sawa kati ya Yanga na FAR Rabat, unaona kabisa kwamba Yanga wasipokuwa makini first half, basi karate inaweza ikawa ngumu kwao kuweza kufuzu, kwa sababu first half ndio inatakiwa iamue matokeo yote ya dakika 90. Yaani mpira wote wa Yanga umalizike ndani ya kipindi cha kwanza tu, hakikishe kwamba ameshinda magoli mengi ndani ya kipindi cha kwanza, kwa sababu kipindi cha pili watakaporudi watakuwa wanaangalia matokeo ya Misri kule kwa Al Ahly, lakini pia watakuwa wanajiangalia wao. Endapo watakuwa wameshinda magoli mengi kipindi cha kwanza, basi unaona kabisa kwamba kipindi cha pili kitaweza kuwa na uwepesi kwa klabu ya Yanga kuweza kuongeza idadi kubwa ya magoli ili kujihakikishia nafasi endapo Al Ahly atashinda hata goli moja, basi Yanga aweze kufuzu, kwa sababu magoli yataweza kumbeba Yanga. Na kwenye kundi Yanga hana magoli mengi mpaka sasa hivi, Yanga ana magoli mawili tu. Kwa hiyo anapaswa kucheza na kutafuta magoli mengi. Kwa hiyo kwenye kundi tunaweza kusema kwamba Yanga ndo timu pekee ambayo ukimtoa JS Kabylie, Yanga japo ana pointi nyingi, lakini ana safu butu ya ushambuliaji. Ana safu butu kwa sababu ana magoli machache kuliko wenzake ambao wameweza kuwa nao kwenye kundi. So kwa namna moja ama nyingine hii inaenda kuleta kaukakasi, japo Adepo anaweza kushinda mechi ya kesho au mwanamfalme Dube anaweza kashinda au Allan Okello anaweza kashinda, lakini hiyo inakuwa ni probability. Lakini kwa sababu tangu wamesajiliwa hawajaweza kuleta kile ambacho kilifanya timu ikaweza kuwasajili, kwa maana waliangalizia zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa kushindwa kwenye mashindano ya kimataifa, manake wakabaki na mashindano ya ndani. Kwa namna moja ama nyingine, tunaweza kusema sajili za Yanga hazikuwa kwenye malengo, kwa sababu watu ambao tayari walikuwa wanaipigania klabu walikuwepo, lakini wakati huu hawapo. Ukiangalia walioanza nao msimu karibu wengi wameondoka, akina Dumbia, akina Ikua, wengi tu wameondoka. Kwa hiyo inakupa picha kwamba malengo yalikuwa ni kwamba hawa waje waweze kuongeza kuongeza eneo la ushambuliaji, lakini pia ili kuweza kujihakikishia hatua ya kufuzu robo fainali na kwenda hatua zinazofuata. So kuishia makundi inakuwa ni pigo kwa klabu ya Yanga na ni pigo kwa mashabiki wa soka Tanzania, kwa sababu haikutegemewa au haikutarajiwa kwamba klabu ya Yanga inaweza ikaishia hapo, ila ili aweze kushinda, kama nilivyokuambia, kipindi cha kwanza ndo kitakachoibeba klabu ya Yanga. Kwa hiyo piga huwa garagaza kufa na kupona. Kipindi cha kwanza Yanga inapaswa kushinda magoli mengi, na tumeweza kuzungumzia dondoo kadhaa kuhusiana na AS FAR, lakini pia kuhusiana na Yanga, lakini pia kiufupi tu kuhusiana na JS Kabylie, nikukumbushe tu kwamba hawaji kinyonge, wanakuja kusaka pointi 3. Hawaji kwamba sisi tumeshatolewa, wanaenda kwenye mechi na kwenye uwanja kuhakikisha wanaenda kukusanya pointi 3, kwa sababu hiyo itawatengenezea confidence kuifuatia hatua itakayofuata. Shukrani kwa kuwa nasi hadi tena wakati mwingine.